Moja ya mizigo iliyokuwa trending right now kwenye site mbalimbali za kifilamu duniani ni pamoja na hii kutoka Northwest England. Ni siku isiyo nzuri kabisa kwenye familia hii, especially kwa ubidada wa kuitwa Maya baada ya kumpoteza mume wake wa rohoni kabisa, mwamba wa kuitwa Joe Bucket. Ni kama ndoto hivi walivyokutana, mahaba moto kweli, wakaoana na katoto kazuri kakapatikana, lakini siku hii, jioni hii bana, ha. By the way, Maya amejikuta anapitia vipindi hivi gumu back to back kwenye maisha yake ya kawaida, kazini na hata penzini pia, na ni kitu ambacho kimeyavuruga maisha yake kwa kiasi kikubwa kinoma. Hubibie ni former military wa jeshi la Marekani na way back pia alikuwa kwenye moja ya mission ambapo kuna namna aliyeharibu baada ya kusababisha madhara kwa raia wasio na hatia, kitu ambacho pia kilifanya apoteze almost kila kitu, na hii pia ikawa imempatia nightmare za kutosha, yani akawa halali. Sasa akiwa huko huko anaendelea kujitafuta, mara simu inaita, ni nani kama sio mumewe? Na safari hii akimjuza kuwa dada yake kipenzi Claire ameuawa vibaya, na mpaka sasa hajulikani ni nani ambaye anahusika na hayo mauaji. So fast ikabidi arudi home kwa majonzi kuomboleza, kwa kuwa alikuwa dada yake wa pekee na kipenzi, na hakujua pia nini kilipekee au awe vile kikatili. Na kama haikutosha pia, siku kadhaa mbele kwa mazingira yale yale pia na mumewe naye anapigwa bomba and again and again na watu wale wale wasiojulikana. Mazingira ya hivi vifo na kufuatana kwao pia ndivyo ambavyo viliongeza ugumu wa kurecover kwa Maya, licha ya polisi pia kujaribu na wao kufuatilia matukio haya, lakini haikutibu chochote kwenye moyo wa Maya, kozi hakuna namna wapendwa wake hawa wawili wangeweza kurudi tena wakiwa na uhai. Sasa siku moja ubibi akiwa amerudi nyumbani kwake na akawa amekaa kutazama kwenye hii CCTV kamera vile ambavyo mtoto wake alikuwa akicheza siku nzima na mfanyakazi wake wa ndani, lakini hafla akashangaa kuona mwanaume huyu akiingia kwa siri ndani kwake na akaanza kucheza na mtoto wake na wala hakuogopa ujio wake ndani kwake, macho yake. Maya ikabidi akae makini kutazama, lakini kila alipojaribu kutazama hii kitu ikamchanganya. Huyu si marehemu mume wake, mbona kama au ni ndoto anaota? Haiwezekani bana, lakini huyu si alikufa, haiwezekani, hapana. Ila alipogeuka akaona kweli marehemu mumewe ndio huyu anayemwona hapa akiwa anacheza na mwanaye. Lakini kilichomtisha huyu mumewe si alikufa, na hata yeye mwenyewe alishuhudia kabisa akipigwa bomba akafa. Sasa hapa huyu ni nani? Maana yule alikufa na alikufa, tuliona kabisa akifa au pale akufa, lakini alikufa, na hata kama akufa, kwa nini asingizie kufa na akafa wakamzika? Sasa huyu ni nani kama yule alikufa? Na kama akufa so atakuwa ni nani? Au mzuka akufa so mzuka yule alikufa? Hiki ni nini hapa sasa? Ikazidi kumchanganya Maya kinoma. So fast akatoka kwenda kuhakikisha kama hata ile nguo aliiona kaivaa marehemu mumewe kwenye ile video, maana aliacha ndani kuona kama bado iko ndani au ameivaa ametoka nayo haipo tena ndani, na hapo ndo utajua kama kwenye video ni mumewe au huyu aliyeingia ndani. So mumewe ni mumewe, hapa itamsaidia kuweza kujua ni nani, au labda mumewe anamfanyia mchezo Maya. Lakini kibaya, tafuta na kutafuta ile nguo hakuiona, na akuta hata mfuko uliokuwa na ile nguo upo, lakini hauna kitu ndani. Ila wait, huyu mfanyakazi wa ndani ndo yule alikuwa na mtoto muda ule, so inamaanisha kama ile mumewe alikuja ndani alimuona. Ngoja mfate tuone kama kweli alishuhudia na akaona. Lakini Maya alipojaribu kumwonesha huyu bibie na kumuuliza kama mumewe alimuona, maana hapa anaonekana kwenye CCTV kamera, huyu mdada aligoma kabisa kuwa hajamuona. Na kibaya zaidi, Maya alipojaribu kutumia nguvu na kumbana, mara hafla,
I want answers.
I think your husband stumbled upon something big.
The family have this private bank account.
There's something more going on.
Yo, as I said, huu ni bonge moja mzigo unao kwenye trending right now, especially kwenye platform ya Netflix worldwide. Unaweza ukatazama pia, na kama tayari niambie umeutazama umeuonaje onaje mule ndani. Of course unaitwa Fool Me Once na ni series of course, na iko na episode 8 complete.
Joe's dead.
Or he's messing with you.